Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunamshukuru Allah aliyetuongoza tuwe tunachukua kinga zitakazotulinda, yani Allah atulinde na shari za viumbe kwa ujumla wake. Viumbe vinaweza kuwa na shari, Allah akatufundisha tuwe tunachukua kinga kwake kulindwa na shari za viumbe. Tunamshukuru Allah aliyetupa mwongozo huo. Allah akatupa mwongozo, lakini sisi utekelezaji umekuwa siwo. Kabla sijaendelea na huko, niwakumbushe tuliopita ya nyuma. Tulizungumza huku nyuma kanuni zilizowekwa na Qur'ani za maisha, kanuni elekezi za maisha. Tukaizungumza kanuni moja ya mtu kupata maisha yaliyo mazuri, ndivyo sivyo? Ile kanuni ya kupata maisha yaliyo mazuri ina kinyume chake. Kinyume chake ni mtu kukosa maisha mazuri, ama sivyo? Na akikosa maisha mazuri, manake maisha yanakuwa ni mabaya. Hiyo itakuwa sio somo zima, kwa kuwa lile la nyuma limeeleweka. Niwape ishara tu ya aya moja inayoashiria maisha mabaya. Sawa sawa, eh? Aya moja tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'ani, akasema katika surati Taha aya 124, a'udhu billahi minash shaitani rajim, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka, yule atakayeupa mgongo dhikri yangu, manake kumbukumbu zangu, mwongozo wangu, mimi mwenyewe pia kunikumbuka, mawaidha yangu, maamrisho yangu na makatazo yangu, vyote hivi akavipa mgongo, basi ni kanuni hiyo, amevipa mgongo, matokeo nini? Fa inna lahu maishatan dhanka, kwa hakika yatakuwa ni ya kwake maisha ya dhiki. Swala ni dhikri, Qur'ani ni dhikri, tasbihi ni dhikri, kumkumbuka Allah aliyoamrisha na aliyokataza ni dhikri, kumkumbuka Allah neema alizokupa ni dhikri. Vyote hivi ukavipa mgongo, Allah anasema aliyechagua hivi basi ajue amechagua maisha ya dhiki. Hata akipata pesa, hata akiwa na majumba, hata akimiliki vipando vizuri, kama ameipa mgongo dhikri ya Allah, maisha yake yatakuwa ni ya dhiki. Tuko vizuri? Aya ni hiyo, mwongozo na njia zile za kupatia dhiki Allah pia alizifafanua kwa aya nyingine, surati Zukhruf aya ya 36 37. Anakuwaje mpaka apate dhiki? Allah alisema waman ya'shu an dhikri rahman, anayejitia upofu dhikri ya Allah mwingi wa huruma, hana mpango nayo, akajitia upofu tu, hajali. Hajali kuna Mungu aliyeamrisha, hajali kuna Mungu aliyekataza, hajali Mungu ana utukufu, Allah yeye anampenda, hajali. Vyote hivi amejitia upofu, hana mpango navyo. Kanuni hiyo, akijitia upofu hana mpango navyo, matokeo nini? Allah akasema nuqayyid lahu shaytanan, tunampambanisha yeye na shetani.
Yani shetani anakuwa kama mbwa wa polisi vile aliyefunguliwa, nenda kwa huyu. Kwa hiyo shetani anakuwa wa kwake. Fahuwa lahu qarin, shetani anakuwa ndio mwenza wake, Allah amemwachia kwake. Na shetani akishakuwa kwake, wa innahum la yasuddunahum anis sabil, na mashetani kazi yao ni kuzuilia watu wema njia. Kama mtu atakuwa mwema atamzuilia njia ya sawasawa. Huyu mtu sasa akishazuiliwa njia ya sawasawa atakuwa mbaya. Wayahsabuna annahum muhtadun, na wao wanadhania kwamba ndio wameongoka. Yeye amevurugwa, lakini anaona ndio yuko sawasawa. Kwa hiyo tayari maisha yake ni dhiki, dhiki, dhiki. Imekaa sawa hiyo? Tuondoke kwenye hiyo, tumekamilisha somo letu lile, tuje kwenye somo tulilolianza na utangulizi wa leo. Tumesema tuje kwenye somo lililoanza na utangulizi wa leo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa rehma zake ametupa mwongozo wa kujilinda, tuchukue ulinzi kwake yeye Allah atulinde na shari za viumbe. Akatuteremshia sura za kutusaidia hivyo, akatuambia kabisa, qul qul, sema, a'udhu birabbil falaq. Si unaona maneno haya? Sema mimi nachukua ulinzi kwa Allah Bwana ambaye yeye ndiye Bwana wa mapambazuko. Ikiwa usiku ulikuwa unakutisha, unatamani kuche, usije ukadhani kukicha pia hakuna shari. Chukua ulinzi kwa yule Bwana pia wa asubuhi. Yeye ndiye atakayekulinda. Min sharri ma khalaq, anilinde na shari ya alichokiumba. Kwa hiyo wewe usitake ile asubuhi tu. Allah akulinde na shari ya hivyo alivyoviumba asubuhi. Wa min sharri ghasiqin, na anilinde na shari ya giza, idha waqaba, linapotanda. Kama kuna giza limetanda, kuna vitu ndani, kuna shari, Allah anilinde na shari wakati huo. Wa min sharri naffathati, na anilinde na shari ya wale wenye kupuliza, fil uqadi, katika mafundo. Ni kina nani hao? Wachawi. Allah ndio anajua siri za fani yao ile. Ile ni fani, ile ni masomo yale ya kwao. Masomo mabaya, lakini sio kila masomo ni mazuri, eh? Masomo mengine mazuri, mengine mabaya. Hilo ni somo baya, kujifunza uchawi. Ni fani kabisa, watu wanaijua, lakini fani mbaya. Anilinde na wale wenye kupuliza kwenye mafundo, pu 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 pu, anafanya pu, alafu anakutupia. Anilinde na shari yao. Wa min sharri, mwisho, hasidin idha hasada, anilinde na shari ya hasidi anapofanya hasadi. Sikiliza vizuri, anilinde na shari ya hasidi anapohusudu. Kuna mtu anaweza kuwa ni hasidi, lakini kipindi hicho hajahusudu. Pale akifanya hasadi yake, ya Rabbi anilinde na shari yake. Kuna wakati ni hasidi, lakini joto la husda halijapanda, yuko kawaida tu huyo na mambo yake. Unaweza saa nyingine ukamtengeneza wewe mwenye akahusudu. Alikuwa ni hasidi kweli, lakini joto limeshuka, hana mpango, ana mambo yake, anakwenda na mambo yake. Wewe ukamtengenezea hasad, umemtengeneza wewe. Kwa hiyo tunakulaumu wewe kipindi hicho. Vipi tunakulaumu? Yeye na mambo yake, anaangalia simu yake, umemrushia wewe kwenye mtandao, umekaa na sahani la chipsi na sahani la kuku na sahani nyingine, sijui kuna juisi hii na juisi hii na hiki na hiki na hiki, vyote umevizunguka, vimekuzunguka, alafu umepiga picha umerusha. Yeye anaangalia pale kwa saa ile hajala na wala hana uhakika wa kula. Du, anakuona wewe uko hivyo. Jamaa, maisha ndio hivi eh? Kumbe wewe siku hiyo tu, wala sio siku zote, lakini anakuona maisha yako ndio hivi. Umepata neema, umeirusha mwenyewe, umemtengeneza akuhusudu. Tunakulaumu kwa kitendo hicho. Nimeeleweka? Ye hasidi yule, lakini time ile alikuwa hana mpango huo. Wewe umemrushia ili Akuhusudu. Kwa kuna wakati watu wakipata neema wanatengeneza mazingira ya kuhusudiwa. Tusifanye hivyo. Mtume alitufundisha hata kama unakwenda nyumbani kwako umebeba vitu labda kwa ajili ya watoto wako na familia yako, ukiwa unaweza kuwasaidia na watoto wa jirani ni nzuri sana, kwa sababu pengine wao hawana. Ukishindwa, ukiona hakiwezi kutosha, ingiza nyumbani kwa siri. Umeelewa? Ingiza nyumbani kwa siri. Lakini siku hizi watu wanafanya kusudi kuonyesha. Alikuwa nacho nyumbani amekirusha kwenye mitandao. Mungu kakuruzuku mtoto, mashallah mzuri, akakuruzuku na pesa, ukamnunulia na nguo akapendeza. Umekwishamvisha amependeza, umempiga picha unamrusha kwenye mtandao. Unamwambia nini yule ambaye yeye hajapata mtoto na anatamani na amefanya dawa nyingi sana hajapata? Unamuona ni mjinga? Unaandaa mazingira gani kwake? Amwangalie mtoto wako amtie jicho bure. Na jicho na husda ni pacha hawa. Mapacha, jicho na husda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza kuhusu jicho akasema, ay al-ainu haqqun, jicho lipo, lipo, ni kweli. Akabaini ukweli wake akasema linamuingiza mtu kaburini na linamuingiza ngamia kwenye kijungu akaliwa. Mtu anaingizwa kaburini kwa sababu amekushapata jicho, mtamfanya nini? Hamwezi kumchinja mkamla, mtatibu mpaka mtachoka, pengine hakupona mpaka amekufa kwa jicho. Lakini ngamia amepigwa jicho, nini nini, alikuwa mzima mzima, mnachinja mnakula. Kwa hiyo jicho lipo, linaweza likamuingiza mtu kaburini na likamuingiza ngamia kwenye chungu akaliwa. Hatuogopi kitu hicho? Kwa nini tuwatengeneze watu watupige jicho? Niliona kwenye clip moja ngamia alikuwa na nguvu zake, wako kwenye mashindano anawashindanisha. Akapita kwa kundi la watu fulani pale, mmoja akapiga ile chini, tayari anatoa povu, kwisha, yani amekwisha habari yake. Ile sijui ilikuwa anashangilia au ndo anafanyaje, kampiga jicho jamaa, kwisha. Mzima ngamia na nguvu zake, kwisha habari yake. Wenyewe wataalamu wao sasa wameandika ain, jicho hilo. Kwa hiyo tusiwaandae sisi watu kufanya hivyo. Mungu akikupa neema usijifakharishe kwa yule ambaye hana. Kuna wakati tunawaambia baadhi ya watu, mbona unafanya hivyo? Anasema tumeamrishwa Bwana, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema za Bwana wako zisimulie. Bwana, kusimulia neema za Bwana wako, tuna neema Mungu alizotupa nyingi za pamoja. Hizo kila ukizungumza kwa namna ya kushukuru nyote wazi wazi kuzungumza sawa, Mungu ametupa mvua nzuri, mashallah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atudumishie neema hii watu wote, amin. Hakuna anayetiwa jicho hapo. Mashallah, Mwenyezi Mungu ametudumia, ametupa neema, mazao yamekuwa mengi mwaka huu. Si neema za pamoja tunazungumza, sio? Lakini neema ya kwako kuizungumza ni kuifanyia kazi. Asiyekuwa nayo umsaidie. Ukishindwa kumsaidia kuisimulia kwake, sio hiyo, sio haitwi kusaidia, sio iana, inakuwa ihana, ni kumdhalilisha. Mungu amekupa mtoto mzuri mwenye akili nzuri, kila akifanya mtihani amepasi, amechukua na zawadi. Uende mbele za watu useme, unamuona huyu? Hajawahi kuwa mtu wa pili huyu. Zawadi zote zikitolewa anachukua. Sijui anafanya hivi, anafanya hivi. Hey, unamsifia, ukamsifia, ukamsifia. Kuna mwingine Mungu hajamruzuku mtoto, anatamani, au mwanawe anafeli. Pengine mtoto wake hafanyi vizuri, anafeli.
Kufanya vile ni kumfanyaje yule bwana asononeke? Au bibi yule aliyo jirani yako unamfanyia vile kumsifia. Mwingine, nilisafiri bwana nikafika bwana Ujerumani, nilikaa mwezi mzima kwenye hoteli ya nyota 5. Unajua kwa siku inagharimu kiasi gani? Kiasi gani? Anataja hicho kiwango, dola kadhaa, nikakaa mwezi. Yani unamshughulisha yule mtu, dola hizo kwa mwezi mzima mimi singekuwa nimeshajenga nyumba. Anafikiria hivyo. Wewe unamsifia tu kwamba umezikalia hoteli tu. Kwani lazima useme? Kama hao ulikuwa unazungumza, ungekuwa mnazungumza nyinyi kwa nyinyi, watu wote mwenye uwezo wa aina hiyo, mnaelezana vitu vya. Na mara nyingi anayejisifia hivyo huwa hajisifu kwa mtu ambaye amemzidi. Ni kweli si kweli? Anatafuta mtu ambaye yeye amemzidi. Kwa sababu kujisifu wewe kwa mtu aliyekuzidi kitu gani sasa? Kwa hiyo unajisifu kwa uliyemzidi ili umdhalilishe, sio? Unamnyongesha, unamtengeneza hasidi, unamtengeneza mtu akupige jicho. Bomu hilo unalitengeneza, ni makosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufundisha pia sura nyingine, akatuambia qul, sema, a'udhu bi rabbin nas, najilinda kwa Bwana wa watu anilinde, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mwabudiwa wa watu. Huyu mwabudiwa wa watu anilinde na nini? Min sharril waswasil khannas, anilinde na shari ya shetani, waswas shaitani al-khannas, ambaye huwa anajificha, anakuja chapa na kutia wasiwasi, halafu anajificha. Alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, ambaye hutia wasiwasi katika vifua vya watu. Ya Rabbi, anilinde na nini? Minal jinnati wan nas, anilinde na shari ya jini katika majini. Huyu shetani ni katika majini na katika watu pia. Shetani mwenyewe anayetia wasiwasi yumo katika majini, yumo na katika watu. Anilinde na shari yao. Sura hizi zimeletwa, Allah akazianza na qul, sema. Tunaambiwa kusema, si mimi na wewe? Je, tunasema? Tukiwa hatusemi, maana yake tumepuuza. Tukipuuza, waman a'radha an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, mwenye kupuuza kumbukumbu yangu hii, mwongozo wangu huu, atapata maisha ya dhiki. Anajikuta sasa anasumbuliwa, anatafuta cha kufanya, anaambiwa si uliambiwa sema hivi? Jamani, hizi sura ni hazina. Hizi sura hizi tulizopewa ni hazina kweli kweli, tena tunaipuuza. Tunangoja mpaka tumekwisha umia, tunatafuta watu wa kututibu nini, kila tukipimwa hatuonekani ugonjwa, kumbe ugonjwa uliambiwa sema, usemi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa na tabia, kila anapolala katika ada yake husoma hizi, na akijihisi kuugua ugua tu hukinga viganja vyake akasoma qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbi nas. Kila anapomaliza hutemea pupu na kujipaka kuanzia kichwani kushuka hivi na kujipaka kushuka kifuani na mpaka mikono yake itakapoweza kufika mwilini. Kuna kitu gani hapa mpaka usome huku pu, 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 kuna nini? Hicho nini wala uwezi ukakiona nini. Lakini Allah anacho, anakijua, na ndiye aliyekuambia fanya. Sawa sawa? Allah ndiye aliyesema fanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe huwezi kuvijua. Shetani ana mambo yake, jini ana mambo yake, ana maumbile yake sio ya kwako. Wewe huwezi kupambana naye. Allah akasema sema hivi, nitakulinda. Hatusemi. Tuko vizuri? Tukafundishwa jingine. Abu Huraira radhiallahu anhu alipewa kazi ya kulinda chakula cha zaka.
Unafika usiku kwenye ulinzi, anakuja Ibilisi, anakuja kwa sura ya mtu. Abu Huraira akaona huyu jamaa vipi? Alipofika akanyatanyata, anakwenda kwenye chakula anajipakulia, sio kilichopikwa, kama ni gunia manake anatoa mzigo abebe wa kuchukua. Abu Huraira akamvizia naye vile vile, akamkamata nywa. Alipomshika, nani wewe? Ah, bwana, mimi ni maskini, nimekuja nina shida, nina familia, nina matatizo. Akalalamika matatizo. Abu Huraira akamwonea huruma, basi akamwacha, akachukua unga nini nini nini, msamli, akatende, akabeba mzigo, akaondoka zake. Lakini kwa kuwa mzigo huu ni wa umma, sio wa kwake, akaona amwelezee Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya kumsaidia huyo maskini. Akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia akaja mtu mmoja hivi na hivi na hivi. Mtume akamwambia, atakuja tena huyo. Basi Abu Huraira ameambiwa na Mtume atakuja tena. Kukaa kaa, siku nyingine imefuata, amekuja tena kweli. Akafanya kama vile alivyofanya, akamkamata tena. Kumkamata akajitetea vile vile. Abu Huraira akamwachia tena chakula. Akamweleza Mtume, ya Rasulullah, amekuja kweli. Mtume akacheka, akamwambia atakuja tena. Sasa Abu Huraira, lakini Mtume hajaniambia kitu hapa, anasema atakuja. Yeye akavizia tu. Alipokuja mara ya tatu, Abu Huraira alipomshika akamwambia, safari hii sikuachii, na kupeleka kwa Mtume. Ah, bwana bwana, usinipeleke huko bwana, usinipeleke. Sikiliza nikwambie kitu. Niambie. Nitakufundisha sura mimi, ukisoma hiyo usiku huwezi ukasumbuliwa na shetani mpaka kuna kucha. Abu Huraira hakumwambia kitu chochote zaidi ya kusikiliza, na ana pupa ya kutaka kujua. Utanifundisha? Akamwachia, haya nifundishe. Yuko naye hapa kwa hapa na bado sura ni ile ile, hawezi kukimbia. Basi akamfundisha, akamwambia soma Ayatul Kursi. Akaitaja tena, akaianza kuisoma mwanzo mpaka mwisho Ayatul Kursi. Ukiisoma hiyo basi hawezi kukusogelea shetani mpaka kuna kucha. Basi kwa kuwa amemwahidi atamwachia, basi akamwacha aende zake. Asubuhi kumekucha, alfajiri, anakwenda kuswali. Akimaliza swala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, alikuja tena. Alipokuja mara hii nilimwambia nitamleta kwako, ala, akalalamika kweli. Akanambia nitakufundisha aya, ukiisoma utapata kinga ya Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi, usumbuliwi na shetani, hakusogelei. Akamwambia amekufundisha nini? Akamwambia amenifundisha Ayatul Kursi. Akamwambia amesema kweli, amekwambia kweli, laqad sadaqaka wa huwa kadhubu, amekueleza kweli, naye ni muongo kweli huyu jamaa. Huyu jamaa kwa kawaida ni muongo, lakini kwenye hili amekueleza kweli, hiyo ni kweli tupu. Huyu alikuwa ni sheitani, huyu aliyekujia yeye mwenyewe. Abu Huraira, mkamata kabisa jamaa. Pale hakuna tena habari ya yeye kuja, hawezi kuja tena. Sasa tumefundishwa na Ayatul Kursi, tukiisoma tunalindwa na shetani, hatusumbui, si ndio hivyo? Na hii Suratun Nasi nayo kuna kinga ya shetani. Bali tukafundishwa pia kwamba Ayatul Kursi ukiisoma ukasoma na zile aya mbili za mwisho, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun, mpaka mwisho, sawa sawa, mwisho wa Surat al-Baqara, hizo shetani hakusogelei na mchawi haziwezi. Mchawi haziwezi hizo. Haya, kinga hizi jamani, tuko wapi sisi na kinga hizi? Tuko pamoja? Hazina tunazo. Kuna kisa kimoja tunaelezwa cha mtaani, anatuambia jamaa, kuna mtu alikuwa ana chuki na mtu fulani kwenye mtaa wake.
Akaona amwendee kwa mchawi. Alipomwendea kwa mchawi, mchawi akamwambia niachie mpaka jioni tu amekwisha. Baada ya kumwambia utanipa kiasi gani, akamweleza. Akamwambia huyu niachie mpaka jioni, kesi yake imekwisha. Jamaa ameondoka kwa mchawi, anangojea yule jamaa jioni atakuwa hayupo. Jioni inafika, anamkagua kagua, anamkuta jamaa anarudi nyumbani amebeba samaki wake, hana wasiwasi, mzima. Akasubiri kesho, yupo. Kesho kutwa yupo. Akamfuata tena yule mchawi. Eh bwana, yule jamaa mbona leo siku ya nne yupo? Akamwambia nikwambie kitu, yule muache hivyo hivyo, usimguse tena. Nikwambie ule mtaa mzima ule unapata salama kwa ajili yake. Yule ana vitu akivisoma, yule mtaa mzima ameulinda. Jamaa akamchimba, anasoma nini? Akamwambia anasoma hizi hazina tulizoachiwa na Mungu, ndio ninazosoma mimi. Nasoma nini? Hazina hizi anazoachiwa na Mungu ndizo anazisoma. Kumbe mtaa mzima unapata salama kwa ajili yake. Usimguse, achana naye, umwezi. Mchawi amesalimu amri. Kuna Ayatul Kursi haiwezi, inasomwa. Tuwe makini, sawa sawa, eh? Tunapoteza hazina zetu, tunaumwa kila siku mambo yasiyoeleweka. Kumbe ni hizi. Tuwe na tabia ya kufanya hivyo. Tuko pamoja? Tuwe na tabia ya kila tunapomaliza swala pia kuzisoma hizi sura. Swala zote tukiswali swala ya asubuhi, tukimaliza tusome Ayatul Kursi kwanza. Ukiisoma baada ya swala umepewa dhamana pia ya kuingia peponi. Kinachozuia mtu kuingia peponi ni nini? Kifo tu. Sawa sawa, eh? Hilo moja. Hii qul huwallahu, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, kila tukimaliza pia tusome. Na tukimaliza swala ya asubuhi na swala ya isha tusome mara tatu zote. Mara tatu, nazirudia mara tatu tatu. Asubuhi na swala nyingine hizi soma mara moja moja, usikose kila moja. Hizi tutapata kinga ya vitu vingi, tutajilinda na shari ya vitu vingi, tusiache. Ni hazina jamani hizi. Tuwafundishe na watoto wetu pia, wadogo zetu tuwafundishe, wewe wanasoma. Naam. Sasa tuendelee kwenye kipengele kingine. Hasid anapofanya hasadi, tumezungumza kuna wakati mtu anamtengeneza mwenyewe, anamtengeneza hasidi, sawa? Huyu tumjalie huyu anayetengenezwa lawama ni ya yule anayemtengeneza. Huyu ambaye hatengenezwi, ye mwenyewe tu akawa anaona vitu vya watu na kuvifanyia hasadi, huyu mtu ni mtu mgonjwa huyu, na maradhi yake ni maradhi mazito sana, kwa sababu hasadi ni maradhi ya ndani ya moyo, hayaendi sambamba na imani. Mtu muumini hawezi kuwa hasidi, manake akishakuwa kuna husda ndani, imani yake ina dosari. Kwa nini? Mtu akineemeshwa, aliyeneemesha ni Mungu, Allah ndiye amemneemesha, si ndio? Mbona wewe unachukia na mneemeshaji bado yupo? Elewa vizuri hiyo point. Anayeneemesha ni Allah, na Allah hajashindwa na viumbe wake, na we ni mmoja katika viumbe wake. Kwa nini unachukia kuneemeshwa yule? Maanake unamchukia Mungu kwenye mpango. Umeeleweka? Sasa kama unamchukia Mungu mipango yake, imani ikoje hapo? Ina dosari. Kama vile unamwambia Allah, kwa nini umfanyie yule vile? Ala, akikwambia kwani mimi sielewi, unayejua ni wewe, utasemaje? Kwa hiyo unamchukia Allah kupanga mipango yake. Hasidi ni mgonjwa mwenye maradhi ya moyo, maradhi haya ambayo yanapingana na imani sahihi. Mtu mwenye imani sahihi, husda lazima iondoke, kwa sababu anajua anayetoa neema ni Allah, na mimi Allah hajakataa kunipa, bali pengine ni mapungufu yangu. Kwa nini mimi namchukia yule kupewa? Na kama nimemuomba hajanipa, badala mapungufu yangu, pengine Mungu amenipima. Kwa sababu si kila wakati kupewa ndio wewe uone cha kufurahisha. Kuna wakati ulichopewa kinaweza kuwa ni mtihani wa kukuangamiza.
Kuna wakati inaweza ikawa hivyo. Kwa mfano, umepewa neema alafu ukazitumia vibaya, ni sababu ya kwenda motoni, sio sababu? Sasa hujajua wewe kiwango hicho ukipewa unakiweza. Allah akakupima, mimi sikupi hii, mimi nikunyime, ndio dawa kwako. Kuna watu mnawaona hivi hivi walikuwa ni maskini sana, anakunjuliwa kidogo tu, matusi mtaani, hamjali mtu, amewakimbia ndugu zake, anakaa mpaka hoteli, hataki tena kukaa hata nyumbani. Hela ikiisha amerudi tena. Sasa huyu anaweza neema huyu? Hawezi. Yuko mmoja Mungu alimneemesha kidogo, alibadilisha mpaka lugha, hajui tena Kiswahili. Amemwendea mama yake, anazungumza naye Kiarabu, alafu amekwenda na mkalimani. Ana hela hapo, hela kweli kweli imefunguka. Amekwenda na mkalimani, anazungumza Kiarabu, alafu yule bwana amtafsirie. Mama anashangaa. Anamwambia, sasa mwanangu, wewe hujui kuongea Kiswahili? Anamwambia, amesema nini? Jamaa anamuuliza. Anasema, mimi siwezi kuongea Kiswahili. Huwezi tena kuongea Kiswahili mwanangu. Ametoka huko alikotoka, nchi za nje huko, hakufikizia nyumbani, amefikizia hoteli. Ana pesa, ana mkalimani. Sasa nyumbani kwao nyumba ya hohehahe, amekwenda choo kile kile alichokiacha cha manyasi sijui cha nini. Anasema bado mnatumia choo hiki bado, kwa Kiarabu lakini. Mamake anamwambia, sasa mwanangu, si ungekuja ukajenga hapa badala ya kukaa huko hotelini. Anauliza amesema nini? Basi alipoondoka pale, mwisho wa story, alipoondoka pale siku ile kwenda zake hotelini, alianza kuwa kichaa kuanzia siku ile. Sijui kama yule bwana yuko hai au amekufa, sina uhakika. Lakini akawa kichaa, akaanza kuonekana yuko ovyo tu. Hata wale aliokuwa akizungumza nao Kiswahili sasa hawezi tena, anaongea Kiarabu kweli moja kwa moja. Mpaka wenzake wamegeuka sasa wengine. Bwana, sasa imekuwa hata sisi ambia yule yule wafasirie. Chizi chizi moja kwa moja. Sasa huyu inaonekana neema ya kupata pesa huyu alikuwa haiwezi. Angeachwa vile vile ndo nafuu kwake. Imempoteza. Kwa hiyo usije ukafikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala kukuweka katika hali fulani ukaona mimi Mungu anioni, ameniacha. Mshukuru, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Kule kushukuru huenda ikawa ni sababu wewe utoke kwenye sehemu uwe mtu bora kweli kweli, kwa sababu umejaribiwa, umefaulu. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo hasadi ni maradhi ya ndani ya moyo, hayakai sambamba na imani. Muumini sahihi hawezi kuwa hasid, kwa sababu unamkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa husda yako.